Amen.
Tuna Mungu mkuu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuna Mungu mkuu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona hiyo shida yako, unaona kama ni kubwa. Nataka tuone hadithi. Nataka tuone hadithi kidogo kwa Biblia. Ndio tukisema yeye ni Mungu mkuu, ujue unaimba nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaposema yeye ni Mungu mkuu, uimbe ukimaanisha. Bwana asifiwe. Ni Mungu mkuu sana. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe, wewe, wewe
Ni Mungu mkuu sana. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu sana. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu sana. Wewe ni Mungu mkuu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tuone hadithi ya mtu aliyelala kando ya kisima kwa miaka ngapi?
Miaka 38.
Alilala kwa kisima, kando ya kisima miaka 38. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wapo wako over 38? Unajua tunafichanga miaka. Mimi bado sijafika, lakini nakaribia. Bwana asifiwe. Huyu mtu alilala kando ya kisima kwa miaka 38. Alikuwa anangoja mtu wa kumuingiza ndani ya kisima ndio afanye nini?
Apate uponyaji.
Apate nini?
Uponyaji.
Uponyaji. Na wewe hiyo shida yenye unaona imekulemea zaidi sana sana, wewe umekaa nayo miaka ngapi? Bwana asifiwe.
Amen.
38?
Hapana.
38? Hapana. Na sasa katika ile hadithi hatutasoma. Yesu mwenyewe akafika. Bwana asifiwe.
Amen.
Ai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mtu sasa mwenye anatafuta wa kumweka. Nani mwenyewe alifika?
Yesu mwenyewe.
Yesu. Na kwa sababu sisi tunakuanga na shida mingi sana, akamuuliza hitaji lako ni gani? Wewe unajua alijibu nini? Alijibu aje? Alijibu aje? Ai, huyu mtu naye hata alianguka mtihani. Wewe ukikutana na mwenye vyote hivi hivi tu umekutana na yeye, wewe unaanza kusema una mtu wa kukuingia, na yeye mwenyewe yuko hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye mwenyewe amefika, amekuuliza hitaji lako ni gani, umeanza kucomplain. Hiyo ndio shida yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijapata kazi sababu sina mtu wa kunisaidia. Yeye mwenyewe ashafika, na wewe ushaanza kusema huna mtu wa kukusaidia.
Kumtumaini na kumtegemea yeye. Wewe wachana na watu wa kukuingiza kwa kisima. Bwana asifiwe.
Amen.
Ngoja wakati wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na akifika tu mambo yote yanakuwa aje?
Yatakuwa sawa.
Yatakuwa vile tunaimbanga mambo sawa sawa. Na hata sasa ni sawa. Yeye anajua. Unajua ashaweka tick. Sisi ndio hatuvumilii. Unaona leo, kesho, kesho kutwa umechoka. Hajafika hata miaka 38. Bwana asifiwe.